Yaani kumbe wewe badogo una mix mara mbili. Yaani una mix, una mix tena. Unakuja una mix, una mix tena. Wewe una kazi moja. Nakuuliza wewe una kazi moja? Yaani una mix, una mix tena. Sasa tulia, leo kuna kitu nitakufunza. Leo nitakufunza jinsi ya kusave hii nanili yako, hii mixing yako. Ili hata kama mtu mwingine akiimba usianze tena kuhangaika mambo ya kusave save, sijui una save nini, unaanza tena kuweka ma preset, unaweka sijui ma compressor, ma diesel, manini manini. Wewe tumeshatoka huko, hatuko huko, tunachana mawimbi Prime Garab Corrugator tunawakilisha. Leo nitakufundisha kwa wewe ambaye unajua. Hebu piga makofi kwa kuwafunza ambao walikuwa wajui. Alafu dondosha comment yako hapo kitu ambacho umefeli na wewe tukufundishe. Hebu nishukuru kwanza kabla sijaendelea. Na kufundisha kusave hii mixing. Kwa hiyo utakuja uiweke tu. Kuna mwingine pia video ningefanya ndogo lakini ngoja nifanye iwe ndefu kidogo. Kuna mwingine pia aliniuliza kwamba Zekila unaikaje wewe autotune yako inakaa unyama sana. Ngoja nikwambie autotune ni hii hapa. Umeona? Si autotune hii hapa. Ambacho waga nakifanya, huwa nacheza hapa na speed na harmonize na key na scale basi na hii row. Umeona? Na huku nashusha shusha haya yote. Kwa hiyo key ambayo nilipiga ndio ambayo waga naiweka hapa. Sijui unanielewa? Key ambayo nilipiga ndio huwa naiweka hapa. Wengine wataniuliza key ni nini? Mbona hatujui? Ngoja. Ngoja nifanye kwa vitendo. Na pia mliniuliza kwamba kuna mwingine aliniuliza kwamba umetumia kinanda gani kupiga hiyo nyimbo? Hii nyimbo jamani nimeimba mwenyewe na nimeshaiposti hapo. Nimewaambia like ziwe nyingi, comment ziwe nyingi, watu mshare, watu mfurahie, muenjoy, mjilambe. Umeona? Ngoja niwaonyeshe sasa kinanda ambacho nilitumia kila siku nawaambia ni Purity. Hii hapa. Purity, nikaja kwenye piano, then nikachukua hii hapa 1 2 3 hii hapo. Ndio nilicheza na nilicheza hivi hapa. Nilipanga hivi. Sasa usiende wewe kupanga huko ukapanga kisa tu uliniona Zekila nimepanga 1 2 3 4 5 6 7. Na ukaenda kupanga hivyo. Umeyatimba. Umeyatimba. Hebu angalia huku. Angalia huku kwenye velocity. Controller huku umeona velocity hapa. Nimepunguza, kuna vinanda vingine hapa, mishiko mingine hapa nimeipunguza huku. Kwa hiyo punguza kwanza huku, punguza punguza huku ndio utaweza. Ninapozungumzia key, kwa mfano mimi hapa, ngoja. Kwa mfano mimi hapa, hii beat nilishika G, D, umeona D. Na kwenye mfumo wa beat, ngoja nirudie tena. Ukipanga hapa, ukapanga hapa, ukapanga na hapa. Yaani hapo ukiruka 1 2 3 ukapanga, ukaruka 1 2 ukapanga, maana yake umepiga meja. Na meja ni iko wapi huku? Meja kwa huku ni hii hapa. Unakuja hapa kwenye scale hii hapa, hii ndio meja. Umeona? Ndio meja ambayo huku ndio mshiko huu hapa. Kwa hiyo hapa nilipiga G meja. Umeona? Ndio maana huku nikaja nikaweka kwenye autotune yangu G meja. Nadhani unanielewa. Lakini ukipiga hivi hivi, hapo umepiga G minor. Ambao kama ningekuwa nimepiga G minor, huku ningekuja nikaweka hivi. Ningeweka tu hivi G minor. Ndio ambapo autotune waga tunaweka. Lakini kama hii ikiwa hapa na hii ikawa hapa, hii ikawa hapa, hapa nimepiga G flat minor. G flat minor ambayo hapa kwenye scale zangu ningekuja nikaweka hapa hivi G C hapa, ningeweka hapa G flat minor ambayo ndio mshiko huu hapa. Lakini kama hii ikiwa hapa nimeshika G flat major ambayo hapa kwenye minor inatakiwa niweke tena hapa. Hii ndio G flat major. Ukiatimba hapa, hata kama msanii wako amenyooka, anapinda dunia 889. Dunia 889, situjaribie. Wewe tujaribie. Mimi hapa key niliyotumia ni G major. Unaona? Sasa hapa tumeweka G flat major. Ngoja uone. Ngoja uone anavyoimba huyu mwamba hapa.
Hata nipate kiungulia, Bwana nanipoza sokaranga tena.
Unamsikia?
Sijali nakwambia, mangapi napitia.
Acha kumfelisha msanii. Kwa hiyo hii weka key ambayo uliopiga. Lakini sasa kuna wengine watasema kwamba mimi key si, yani beat si nimelidownload. Kama beat umelidownload, cha kwanza hapa weka full iwe 0 kabisa. Ikiwa 0 ndio full. Ukiendelea kupunguza namba, namba zikiendelea kuwa nyingi ndio inazidi kupungua. Halafu anza kutafuta key ya mwimbaji wako hapa, unasikiliza, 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 unasikiliza. Ukipiga pamoja zote zikakosekana, basi badilisha, weka minor. Sio kwamba eti key ya mwimbaji haipo, ipo. Badilisha, weka minor. Minor nayo anza kushuka C, C, C mpaka utampata tu msanii wako alipoimbia. Nitakuja siku zingine nielezee vizuri zaidi. Kwa mimi hapa ni G, niliweka G, nikapunguza punguza haya nikaweka hapa 17, lakini hapa waga napenda kuweka 10 kwa mimi ninavyoimbaga. Kwa hiyo hapa ikawa hivi.
Hata nipate kiungulia, Bwana nanipoza sokaranga tena.
Nadhani nimekujibu hilo swali lako. Bye bye. Yaani hapa nimekuja kufundisha watu kusave mixing, lakini nimeona na haya nipitishe tu, nipitishe, nipitishe, nipitishe ili na wengine waenjoy wajilambe. Nimekuja kufundisha kusave mixing, usisahau ni kusave mixing. Lakini kuna mwingine ana save plug yake, umeona? Ameinstall plug zake kule tayari, yani kashazi install kabisa, lakini hajui kuziweka huku. Huku inamsumbua. Na kufundisha njia ya shortcut, tumbua macho, tumbua macho, tumbua macho, naenda bonyeza hapo plus, njoo hapa more plug. Sawa? More plug hapa, njoo hapa manage. Ukishakuja hapa manage hapa, hapa ndio kuna uchawi yote. Njoo hapa. Alafu zeni njoo hapo kwenye computer. Computer bonyeza hii diski hii ya window hii. Bonyeza diski yako ya window hii. Alafu zeni, au unaweza yani ukishabonyeza hii diski ya window, unaweza ukaklik hivi ukachagua hata hii hapa program file, unachagua hii. Unabonyeza itasoma hapa. Ikishasoma hapo unaiselect hivi. Ukisha select hapa, bonyeza hapa found installed plugins. Tayari. Yani vyote vitakuwa vinakuja hapa, lakini paka hapo vitakuwa bado havijaenda kule, utavikosa. Hapa hivi vitaonekana kwa hapa kwenye dashboard ya hapa. Vitaonekana. Kwa mfano mimi hapa ni nini inaonekana? Mfano hapa mimi ni nini inaonekana? Kwa mfano mimi hii hapa hata dynamic guitar. Umeona? Dynamic guitar hii hapa, angalia hapa nimewekea tiki, hizi zingine hazina tiki. Usipoiwekea haka katiki ikawa hivi, hautaiona kule. Kwa hiyo bonyeza hapa pawake. Kama ulikuwa unajua, ni shukuru kwa kuwajuza ambao walikuwa wajui. Lakini kama na ulikuwa hujui, comment asante hapo chini. Yaani ukishaiwekea tu tiki hivi, haka kanyota ukisha kawekea nyota hii, ndio utakuja uvikute hapa. Kama mimi hivi vinanda vyangu hivi hapa vyote, utakuja uvikute hapo. Bye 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 bye. Wa huku nimemaliza, bye bye. Twende kwenye swala letu. Una mix kila siku? Basi fumbua macho, toa macho. Sasa hapa ukishamaliza kumix kama hivi mixing yako, bonyeza hapa batani yako ya mkono wa kulia. Umeona? Alafu njoo hapa save selection channels. Unaona kama mimi hapa nimeshaga save hizi zote hizi. Hizi nisha mixigi, nikaona mixing kali nika save. Kwa hiyo na wewe kama ikikushinda huko hata mixing inaweza nikakutumia. Naweza nikakutumia tu kama una bundle ya 8,000 na kutumia. Ukija ukaweka inakuwa hivi hivi kama nilivyo mix mimi huku. Kwa hiyo hapa utasave, labda tu save nani? Tu save nani hata kila. Kila. Umeona? Haya, tumesave. Hapo tumemaliza kusave. Sasa siku nyingine kaimba sasa mwimbaji mwingine. Sio huyu tena. Jamani, hii ngoma yangu nimeambia mlike, mnani, unaona?
Hata nipate kiungulia, Bwana nanipoza sokaranga tena.
Ai.
Sijali nakwambia.
Ipo hapo, nimeweka hapo chini. Pia tumefungua group la WhatsApp, link ipo kwenye description hapo na Telegram. Haya, naendelea. Kaja msanii mwingine sasa kaimba. Tutoe huyu. Tutoe huyu. Kaja sasa msanii mwingine, new project, kaimba sasa. Amemaliza kuimba, ni muda wa mixing sasa. Mixing si ni hii hapa. Sio tena eti uanze tena kupanga umi plug tena. Wewe una kazi moja. Load hapa, tulisave hapa, njoo hapa load channel. Haya, njoo hapa zikila hii hapo, bonyeza tu hivi. Si unaona mixing yako inakuwa tena imekuja humu kwa mtu mwingine kabisa tofauti na Zekila ulikoimba kule.
Nipigie makofi na vigelegele. Hii hapa ni Jifunze Mixing na mimi ni Obedi the Killer, nikukaribisha tena kwenye video zangu zingine. Bye bye. Usisahau kucomment, kulike, cha msingi subscribe my YouTube channel ili uwe mjanja uendelee kupata video zangu. Bonyeza alama ya kengele, kila ninapo upload video itakufikia. Papo lipo tupo. Karibu sana Bukoli Studio.